Bwana, nimekuja nimekutafuta, nataka nipate busara zako mbili tatu. Kwanza tuanze na jambo la kitaifa, maanake tunaona hivi karibuni timu yetu ya taifa ilicheza mchezo nyumbani ikapoteza, lakini ikaenda ikajiuliza kule ikapindua meza kibabe. Lakini timu yetu ya taifa kwa upande wa kina dada Twiga Stars imefanikiwa kutoa michuano ya COSAFA kule nchini Afrika Kusini. Una nini cha kuzungumza katika scenario hizo zote?
Kwanza tumekuwa na uelekeo mzuri kwenye timu yetu ya taifa kuelekea kufuzu kwa fainali za kombe la dunia. Ninachozungumza hapa ni uelekeo, tuwe tumefuzu au hatukufuzu, lakini tayari tumeanza kuwa na uelekeo mzuri. Performance ya ugenini kwa kiasi kikubwa sana inatubeba kwenye michuano hii, kwa sababu ukumbuke mchezo wetu wa kwanza kabisa kwenye hatua za awali ulikuwa dhidi ya Burundi, ambako tulitoka sare ya kufungana bao 1-1, tukaja tukawaondosha Burundi tukiwa hapa nyumbani. Lakini pia tuna performance nzuri ambayo tulionyesha kwenye mchezo dhidi ya DRC kwenye hatua hizi za makundi, tukatoka sare pia kule ugenini. Lakini pia kuna mchezo wa mwisho huu wa Benini ambao tumefanikiwa kuweza kushinda bao 1-0 na kujikusanyia alama tatu. Kwa hiyo ni timu ya taifa ambayo imekuja kitofauti. Mpira wa Kiafrika ni mpira wa kushinda nyumbani, lakini timu hii ya taifa tulionayo kwa sasa ni timu ambayo inaonekana kupata matokeo mazuri pia wanapokwenda ugenini. Kwa hiyo kama tunaweza tuka improve kwenye ardhi yetu ya nyumbani, so far tumebakisha mchezo mmoja kwenye hatua hii dhidi ya DRC, kwa sababu mchezo wa Madagascar utakuwa ni mchezo wa away. Kwa hiyo kama tunaweza tukavuna alama tatu kutoka nyumbani na tukaendeleza uelekeo huu mzuri kwenye michezo yetu ya away kama ambavyo nimeitaja michezo ya hapo nyuma, nafasi ipo ya kwenda walau kwenye hatua ya mwisho ambako itahusisha timu 10. Baada ya hapo knockout stages zitapigwa mechi za nyumbani na ugenini, na finally atakayekuwa amepata matokeo mazuri ndio ataqualify kuelekea huko Qatar.
Na nataka nifahamu wewe kitaalam, kwa nini timu zetu ukianzia hata ya vijana katika michuano ile ya under 17 ilifanyika hapa AFCON tulifanya vibaya, lakini ile timu hapo nyuma ilishinda mashindano yote mpaka Europe ilialikwa, lakini iliweza kushinda. Timu yetu ya wanawake kwenye michuano ya CECAFA ilifanya vibaya, lakini inakotoka nje inarudi na ubingwa. Halikadhalika kama ulivyosema timu yetu ya taifa, ni mashabiki wetu kuwa na mashinikizo, kwa maana watu wanakuwa wanafanya wawe na pressure zaidi wachezaji wetu mpaka kusababisha hivyo kupoteza katika mechi za nyumbani.
Kimsingi hiyo ni kama coincidence tu ambayo imetokea, kwa sababu kwenye mchezo wa mpira wa miguu ukishakuwa na timu bora unaweza ukashinda uwanja wowote, yaani hata wakakupeleka kitandani bado unaweza ukacheza mechi na kuweza kushinda. Kwa hiyo inaweza ikawa imetokea tumeteleza kwenye michezo ya nyumbani, ingawa tunayo record pia ya kufanya vizuri kwenye michezo ya nyumbani. Utakumbuka wakati tunafuzu AFCON kule Misri, mchezo wetu wa kumalizia hapa tuliucheza dhidi ya Uganda Cranes na tukawafunga tukiwa hapa nyumbani. Lakini pia ni katika harakati hizi za kufuzu kwa fainali za kombe la dunia tumecheza dhidi ya Madagascar hapa na tumemfunga tukiwa tuko nyumbani. Kwa hiyo si kwamba hatushindi nyumbani. Ziko mechi ambazo hatuna ushindi wa 100%, lakini ziko mechi nyingi ambazo tumezishinda tukiwa tuko nyumbani. Kwa hiyo michezo ambayo tumepoteza tukiwa wenyeji kwenye timu mbalimbali ambazo umezitaja, zikiwemo timu za vijana, timu yetu ya wanawake, ni coincidence imetokea kwamba hatukufanya vizuri kwenye michezo yetu ya nyumbani, lakini tuna rekodi nzuri sana ya kushinda michezo ya nyumbani.
Ndiyo, nataka nipate kitaalamu kutoka kwako, maanake kunakuwa na mijadala mingi sana katika mitandao ya kijamii kuhusu viwango vya maprofessional wetu, kwa maana Mbwana Ali Samatta pamoja na Simon Msuva. Wapo wanaosema kwamba hawajitumi, wapo wengine wanaosema labda wanacheza kuogopa kuumia kwa ajili ya nani. Wewe kitaalamu ukiangalia kwamba unaweza ukazungumza nini kwa faida ya watazamaji na wanamichezo?
Labda nianze na Simon Msuva. Simon Msuva tangu ametoka Young Africans hapa nyumbani Tanzania na kwenda Morocco, kwangu mimi ndiye mchezaji bora wa timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na mchezaji ambaye amekuwa na consistency pengine kuliko mchezaji mwingine yoyote, labda the likes of Aishi Manula ambaye naye pia katika kipindi hiki amekuwa na mwendelezo wa kiwango kile kile. Lakini ukijaribu pia kutazama safari hii tulionayo ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia, amekuwa ni Simon Msuva ambaye mabao yake yametufikisha hapa tulipo. Kule Burundi wakati tunafungana sare ya bao 1-1, aliyefunga bao letu alikuwa ni Simon Msuva. Mechi ya DRC wakati tunatoka sare pia kufungana bao 1-1, bao la away aliyofunga alikuwa ni Simon Msuva. Mechi ya Benini ambayo tumeshinda, goli la ugenini aliyefunga ni Simon Msuva. Kwa hiyo tuna enjoy sana uwepo wake kwenye kikosi, na amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao yes, anaweza kawa amepoteza nafasi nyingi kama mechi ya kwanza dhidi ya Benini, lakini yeye ni mshambuliaji. Msuva hajawahi kuwa mchezaji pekee duniani ambaye anapoteza hizo nafasi zinazoitwa nafasi za wazi. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji wetu bora kwenye kikosi na we have to be proud of him. Kwenye kesi ya Mbwana Ali Samatta, mimi nafikiri huyu ni Ni muhanga kwa kiasi kikubwa sana wa mafanikio makubwa ambayo amewahi kuyapata kuliko mchezaji mwingine yoyote katika historia ya taifa letu. Bahati mbaya ya kupata mafanikio makubwa, watu wanatamani kila mpira anaogusa Mbwana Samatta ugeuke kuwa bao, kitu ambacho hakiwezi kuwezekana. Tukumbuke ni Mbwana Samatta huyu huyu ambaye ameweka rekodi ambazo tunaweza tukakaa miaka 50, miaka 60 pasipo kuzifikisha kama jitihada za dhati hazitowekwa, na tutasubiri kubahatisha kama ambavyo tumempata pia Mbwana Samatta kwa kubahatisha, kwa sababu huwezi kusema tulikuwa na mpango kama nchi wa kumtengeneza Mbwana Samatta na kumfikisha hapo alipo. Nafikiri kuna vitu viwili ambavyo tunavichanganya. Mimi sina tatizo na watu ambao wanakosoa, kwa sababu kufanya criticism na kuoffer an alternative ni jambo jema sana, sio tu kwenye mpira wa miguu, ni kwenye kila idara ambayo unafanyia kazi. Mbwana huwa anapongezwa sana pale ambapo anakuwa amefanya vizuri, nchi nzima inasimama na inamuunga mkono. Lakini Mbwana anaweza akakosolewa mahali ambako hajafanya vizuri. Kwa bahati mbaya, Tanzania tunatengeneza kizazi ambacho kinaamini mawazo tofauti ni matusi. Badala ya kukosoa sehemu ambako unadhani jambo halijafanyika sawa sawa na uka offer an alternative kwamba ABCD haikufanyika vizuri, but I think tukifanya 1 2 3 tunaweza tukasogea mbele. Kumekuwepo na watu wengi ambao wanatukana, kitu ambacho nadhani ni kuwakosea heshima wachezaji wetu ambao wamekuwa wakipambana miaka yote ile kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio. Na of course kwenye kizazi hiki cha kina Mbwana Samatta, kina Simon Msuva, kina John Bocco, kina Aishi Manula, kina Faisal Salum, ndio time ambayo tumepata mafanikio makubwa kwenye hili taifa kuliko kizazi kingine chochote ambacho tumewahi kuwa nacho hapa kwenye nchi, kwa sababu yes, tumewahi kufuzu kwa fainali za AFCON, lakini tuliwahi kwenye kizazi hicho na tukafuzu michuano ya CHAN? Haiwezekani. Hata utazama kwenye club levels, yes, Simba aliwahi kufika kwenye hatua ya fainali, pengine ilikuwa ni hatua kubwa zaidi, lakini hata ukijaribu kutazama performance ya vilabu vyetu vya sasa na hatua ambazo wanafika, hauwezi ukalinganisha na kule nyuma tulikotoka. Ukilinganisha nguvu ya fedha iliyowekezwa kwenye mpira huu tunaoshuhudia kwa sasa ni tofauti pia na vizazi vilivyopita. Kwa kizazi hiki ambacho tunakitukana, kizazi hiki ambacho tunakibeza, ndio kizazi ambacho kimetuletea mafanikio makubwa kuliko kizazi kingine chochote nje ya taifa letu. Kwa hiyo mimi sina tatizo na mtu ambaye ana criticize, kwa sababu mimi pia huwa na criticize. Nikidhani kuna mahali jambo halijafanyika sawa sawa, nitasema 1 2 3, nadhani haikukaa sawa, but I think we can do ABCD kuhakikisha kwamba tunasogea mbele. Kwa hiyo ni hicho tu kwamba sina tatizo na watu kuwa criticized, niko na tatizo na watu kutukanwa. Tunaona kina Dullah Mbabe ametoka kupigwa pambano la pili mfululizo, ametukanwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho sidhani kama ni fair, kwa sababu huyu ni bondia ambaye ameshinda zaidi ya mapambano 20 na nchi nzima ikimshangilia. Yes, kuna namna ambavyo kuna kupoteza mchezo, na kama tunadhani Dullah kuna maeneo ambayo hakufanya vizuri, tunapaswa kucriticize pasipo kumtukana. Yes, kwa kusema kwamba 1 2 3 akikuwa sawa, amesikika mwenyewe akisema kwamba hili mpambano ambalo alistukiziwa, hakuwa amejiandaa. Kwa hiyo tutamlaumu kwamba wao ulikubali kwenda kwenye ring na kwenda kupambana wakati unajua hukuwa unamjua bondia na hukuwa umejiandaa. Lakini kumtukana ni kumkosea heshima, yani ni kumkosea adabu. Kwa nini tumtukane? Kwa sababu tu ya kupoteza mapambano mawili. Nani alikuambia kwamba atashinda mapambano yote mfululizo? Kwa hiyo mimi naunga mkono watu ambao wana criticize na kuoffer an alternative kuliko watu ambao wamekuwa wakiwatukana hawa watu ambao kimtazamo ni watu ambao wanalipambania taifa letu na wanavuja jasho na damu kuhakikisha kwamba aidha wanapata mafanikio yao binafsi au wanapata mafanikio ambayo yanalipeleka mbele taifa letu.
Ndio mtazamaji, huyo ni mzee wa Kaliua Oscar Oscar ambaye tumekuja Mbezi Beach jijini Dar es Salaam hapa makao makuu ya EFM kuweza kuzungumza naye. Wekundu wa Msimbazi Simba wiki hii wanajiandaa kuelekea kule Botswana kwa ajili ya kucheza na Galaxy. Maandalizi yao, namna ambavyo wamefanya tangu mechi mbili za ligi kuu ambazo wamecheza, unadhani wanaweza kufikia performance yao ambao waliishia nayo katika msimu uliomalizika?
Ni vigumu sana kusema moja kwa moja kwamba Simba anaweza akafika kule ambako alifika msimu uliopita, kwa maana ya hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na hii ni kwa sababu ameanza pia ligi kwa kusuasua, kwa sababu Simba alivutwa shati na Biashara United kwenye mechi yake ya kwanza, akaja akashinda mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, nako nguvu kubwa sana ilitumika kuweza kushinda mchezo kama ule. Lakini lazima tukubali pia kwamba kama tuna timu bora kwenye nchi yetu katika kipindi cha miaka 5 hivi karibuni, basi imekuwa ni Simba, na Simba ndio timu inayojua namna ya kushinda michezo ya CAF Champions League kwa zama hizi kuliko timu nyingine yoyote kwenye nchi yetu. Wanajua tamu, wanajua chungu pia ya michuano hii. Ni Simba hii hii ambayo nakumbuka imewahi kusitishiwa ndoto zao na Udi Songo ambao walikuja hapa nyumbani na wakaiondosha Simba kwenye michuano hii ya kimataifa, lakini ni Simba ambayo inafahamu imewahi kucheza na Ahly na ikamfunga, ikaweza kusonga mbele, ikaweza kuongoza kundi. Wana vijana wengi ambao wamesajili ndani ya kikosi, na kwa bahati mbaya watu wengi wamekuwa na haraka ya kuona amekuja Sadio Kanouté, wanataka kumuona awe ameshakuwa Clatous Chota Chama kwenye kikosi. Amekuja Sako, watu wanataka tayari wamuone awe ameshakuwa Miquissone. Wamemuona Peter Banda amesajiliwa kwenye kikosi, wako kina Nyoni kwenye kikosi, wanataka kuona matokeo ya haraka. Yes, kwenye mchezo wa mpira wa miguu wakati mwingine inaweza ikatokea. Tumeona kina Cristiano Ronaldo ametoka Juventus amekwenda Manchester United, amefika na kuwasha moto, lakini sio kila mtu anaweza akawa Ronaldo, sawa. So nafikiri ni swala la muda kwa kikosi walichokuwa nacho, aina ya vijana, mseto mzuri wa vijana na watu wazima. Bado naiona ni Simba ambayo inaweza ikafanya vizuri. Cha msingi wasijipe pressure kubwa. Wanajua namna ya kuicheza michuano hii na wanao wachezaji wengi ambao wamesalia ndani ya kikosi. Karibu asilimia 95 ya Simba ambayo tumeishuhudia misimu mitatu minne ya hivi karibuni ndio Simba hii hii ambayo ipo. Kwa hiyo kuna mapungufu machache, lakini kuna introduction ya wachezaji wengi ambao ni wapya ndani ya kikosi.
Kuna rungu ambalo limewakuta Young Africans kwa kupewa faini kutokana na kile ambacho wamekifanya, kwa kusema kwamba waliingiza mashabiki uwanjani wakati walikataza na pamoja na vurugu ambazo wamefanya. Unafikiri nini kifanyike kwa Young Africans?
Kwanza ni kuanza kufuata utaratibu, kwa sababu ukiwasikiliza Young Africans kupitia afisa habari wa Young Africans Haji Sunday Manara amezungumza, na kuna hoja nyingi sana ambazo Yanga wanazileta, ni hoja ambazo zina mashiko. Kwa bahati mbaya, kwa mujibu wa shirikisho la soka nchini Tanzania kupitia kwa Boniface Wambura, amezungumza kwamba Young Africans walipewa taarifa mapema sana na CAF kupitia shirikisho kwamba wamepewa shutuma za kuingiza mashabiki wengi uwanjani, lakini pia kuna swala la uviko 19 pamoja na vurugu nyingine ambazo zimetokea uwanjani. Lakini kwa mujibu wa TFF, Yanga hawakujibu. Yaani Yanga walikaa kimya. Baadaye CAF wamekaa kule chini wakaona mbona hawa watu hawatujibu kitu chochote, na wakati walikuwa wamepewa tuhuma, mahali ambako Yanga walipaswa kuandika ajenda zao, yani kwa nini wanadhani hakuna kosa lolote lile ambalo wamelifanya na kuwatumia CAF kupitia TFF. Baada ya hapo pengine hiki ambacho kimetokea sasa hivi kisingetokea. Ndio maana nasema kama hiki kinachozungumzwa na shirikisho la soka nchini Tanzania ndio ukweli wenyewe, Young Africans wanapaswa kubadilika, wawe watu wa kufuata utaratibu. Walipewa taarifa hii mapema, lakini Yanga hawakurespond kwa wakati. Wamekuja kurespond kwenye adhabu, hawakurespond kwenye shutuma walizokuwa wamepewa. Sasa wamekuja kupewa adhabu, ndio wanarudisha majibu ya shutuma ambazo walikuta wameshapewa. Yani it's like someone ambaye amepewa muda wa kujitetea, hakujitetea kitu chochote, akafungwa jela miaka 5, alafu baadaye akaja akatoa utetezi. Hiki ndicho ambacho nakiona kwa mujibu wa shirikisho la soka nchini Tanzania. Yanga walipewa taarifa mapema na Yanga hawakujibu kitu chochote kwenye shutuma ambazo wamepewa, kwa sababu mara ya kwanza zimekuja kama shutuma, mara ya pili imekuja kama adhabu. Sasa kwenye adhabu ndiko ambako wamerespond.
Wanastahili adhabu? Inawezekana ikaonekana labda watu wakaona kama kuna figisu yoyote.
Kama ulipewa shutuma, haukuenda kuleta utetezi kwenye shutuma ulizopewa, ili swali moja nilielekeze kwako. Do you think unastahili adhabu au haustahili?
Mimi nastahili kama mimi. Kama
Watu walikutuhumu kwamba umeiba. Sawa, ngoja tutumie mfano mbaya. Walikutuhumu kama umeiba na haukuwa umeiba. Umepelekwa mahakamani. Umefika pale ukasomewa mashtaka. Then haukujibu kitu chochote, haukukanusha haya tuhuma zote ambazo umepewa. Unastahili adhabu au haustahili?
Nastahili.
Nakutakia kazi njema.
Tumalize na hili mzee wangu, kuacha kupumzika bwana. Mzee wa Kaliua maana kachoka sana. Atumalizie utata huu ambao upo sasa hivi sana kwa maana ya Sentafu Yannick Bangala lakini pamoja na Inonga Baka. Watu wamekuwa wanawashindanisha sana. Wanasema bwana huyu bora, mwingine huyu bora, huyu mwingine bora, huyu mwingine bora. Kitaalamu tumalizie utata.
Kwanza nafikiri sio hoja ambayo inapaswa hata kupewa mantiki kubwa, na hasa kipindi hiki ambacho unataka kupima ubora wa wachezaji. Hawa wote ni wachezaji wageni kwenye timu zao, lakini pia kuna michezo miwili tu ambayo Yannick Bangala ameonekana kucheza kama mchezaji kwenye idara ya Central Defense, kwenye idara ya ulinzi, kwa sababu ni Michezo ile ya awali ya Rivers United alitumika zaidi kama mchezaji kwenye idara ya kiungo. Kujaribu kumtazama Henock naye pia bado hajapata muda wa kutosha pale ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. So nadhani comment yoyote ya nani anajua na nani hajui, nani ni mzuri kuliko mtu mwingine, that will be very unfair, hata kwa mtu ambaye unadhani ni bora zaidi kuliko mtu mwingine. Mimi nadhani tuwaache hawa wachezaji wacheze, time itaamua. Wakimaliza season ya kwanza, napo hatuto judge kwamba nani ni bora kuliko mtu mwingine, lakini tunaweza tukajudge nani amekuwa na performance bora kuliko mchezaji mwingine. Kwangu mimi nikisema Henock amekuwa bora kuliko Yannick Bangala au Yannick Bangala amekuwa bora kuliko Henock, nadhani nitakuwa very unfair kwa wachezaji wote wawili. Tuwape muda waweze kucheza na tutapata nafasi ya kushuhudia. Wamesajiliwa na timu zetu na tupo kwa ajili ya kuwafuatilia na tuone performance ya wachezaji wote wawili. Saizi naona ni very very unfair kuweza kusema nani bora kuliko mwingine.
Nikushukuru sana, shukrani. Wasalimie nyuki wa mashineni.
Bana, shukrani sana, asante sana, njema.
Lewandowski namba 8